That you go in areas where they say it's difficult to share the gospel.
Na unaenda kwenye sehemu ambayo ni ngumu sana kushirikisha Injili.
These are the times where the test where you will see what God has put in you, will it come out?
Na hiyo ndiyo sehemu ya jaribu ya kuona kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako kutoka nje.
It's only when somebody is put under pressure that you see the real person.
Kwa hiyo ni mpaka pale mtu ambapo anawekwa kwenye sehemu ambayo kunakuwa kuna vipingamizi ama msukumo mkubwa, yani kukaa sehemu ambayo hauna furaha ama amani, ndio utakapoona sasa kile kitu ambacho kiko ndani, utamfahamu huyo mtu jinsi alivyo.
Yeah, you see, a lot of people speak like, I serve Jesus with all my heart. I will go wherever he want me to go.
Watu wengi wanasema namtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, nitakwenda sehemu yoyote ambayo yeye anataka niende.
It does not matter what people think. I'm going to be bold about my faith in Jesus.
Na sijali watu wengine wanasema nini, lakini nitaenda kuwa jasiri katika kile kitu ambacho nimemtumainia Bwana na imani yangu katika Bwana.
But it's only when you put under pressure and when somebody come and test you about that, it's only when we see the true you.
Kwa hiyo sasa ni ukweli ule unatokea ni pale huyu mtu anapokuwa amechukuliwa, amepelekwa sehemu ya majaribu, kwamba amepelekwa sehemu ambayo watu hawataki kusikia Injili, kuna shida. Ukiwekwa pale ndio tutakwenda kuona ukweli wako wewe, kweli umejitoa kumtumikia Mungu. Vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwako ndivyo vitakavyoanza kufanya kazi, kwamba utajaribiwa katika hiyo sehemu kuona ule ukweli wako wa kile ambacho ulikuwa unazungumza.
Hallelujah. So I believe today and the rest of these months, I'm believing that you are the people that have already surrendered everything to Jesus.
Kwa hiyo kuanzia leo na siku ambazo zimeendelea, ninaamini ya kwamba wewe ni mtu ambaye tayari umeshajiachilia moja kwa moja kwa Yesu.
And God sees everything that you have done.
Na Mungu anaona kila kitu ambacho unacho.
So when you leave here and you go where God has called you to go,
Kwa hiyo unapoondoka hapa na ukaenda sehemu ambayo Mungu amekuita kwenda
and you are put under pressure,
na ukawa umewekwa katika huu msongo,
you will look back at these moments.
utarudi nyuma na kuangalia nyakati hizi,
You will look back at what you learned in the Word of God.
na utarudi nyuma na kuangalia kitu ambacho umejifunza kwenye neno la Mungu.
Because when you put the Word of God in you,
Kwa sababu unapoweka neno la Mungu ndani mwako,
he said, this is like, in funnel, this is like you building your house upon a rock.
kwa sababu hii ni kama kujenga nyumba yako juu ya mwamba.
But if you do not put the Word of God in you,
Lakini kama hautaweka neno ndani mwako,
it's like you building your house upon sand.
ni kama kujenga nyumba yako katika mchanga.
Remember, the winds and the storm comes to that both houses.
Na kumbuka, dhoruba itakuja katika nyumba zote hizi mbili, iliyojengwa katika jiwe na hii ambayo imejengwa katika mchanga.
Winds and waves come on the house that is built on the rock, and winds and waves comes on the house that's built on sand.
Kwa hiyo dhoruba itakuja kwenye nyumba ambayo imejengwa kwenye mwamba, na dhoruba itakuja kwenye nyumba ambayo imejengwa katika mchanga.
The only house that will stand is the one that's built on the rock.
Lakini nyumba ambayo itasimama na kubaki ni ile ambayo imejengwa katika mwamba.
Hallelujah. Hallelujah. So I've been in your position before,
Na mimi nimekuwa kwenye nafasi yenu hapo kabla.
that I gave up everything to move to another city in America to go to Bible school.
Kwa hiyo niliachilia yote na nikaenda mji mwingine kwa ajili ya kusoma chuo cha Biblia kule Marekani.
Yeah, and it was a 2 to 3 year program.
Ilikuwa ni miaka 2 mpaka 3 hiyo program ilikuwa inaendeshwa.
So I left my job.
Kwa hiyo niliacha kazi yangu,
I left my house.
kwa hiyo nikaacha nyumba yangu, nikaacha kanisa langu, nikaacha marafiki zangu,
I left my church. I left my friends. And I told them I have a call of God on my life.
na nikawa nina wito ndani ya maisha yangu.
Because God spoke to me in a dream.
Kwa sababu Mungu alisema na mimi katika ndoto.
It was many people in the dream, many people in the dream.
Kuna watu wengi walikuwa kwenye ndoto
And everybody was depressed. They were sad.
na kila mmoja alikuwa yuko kwenye huzuni.
And everybody had, you go fishing for samaki. Everybody had the pole, fishing pole in there.
Ni kama kila mmoja anayo ndoano.
And everybody was depressed and they were just throwing, it was no maji though. It was just throwing fishing poles around. Like,
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuvua samaki lakini hakukuwa na maji.
Yeah, but me, I was running around, I had joy, I had peace, and I was running.
Lakini mimi nikajiona niko miongoni mwao, lakini nikawa na furaha, nina amani.
And one man, I ran past one man, and he threw his hook. He threw it at me, and it caught the back of my shirt.
Kwa hiyo nilipokuwa napita, huyo mvuvi mmoja alikuwa anatupa ndoano, akatupa ndoano ikanishika kwenye shati yangu nyuma.
Yeah, then he reeled me in. Like, then he turned me around.
Alafu akaanza kunivuta. Alafu akawa amenivuta mpaka nimetoka juu.
Then he asked me, like, why are you so happy? Why are you?
Na akaniuliza kwa nini una furaha sana?
And I was about to say Jesus, but before I said Jesus, I woke up.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema Yesu, kabla sijasema Yesu nikawa nimeamka kutoka kwenye ile ndoto.
And God spoke to me, it's like, I'm calling you to be fishers of men.
Na Mungu akasema na mimi kwa habari nimekuita kuwa mvuvi wa watu.
So that's what all of you are called to do.
Na ndivyo ambavyo nyinyi nyote mmeitwa hivyo kufanya.
That you're called to be fishers of men.
Kwamba wewe umeitwa kuwa mvuvi wa watu.
Fishers of people.
Kuwa mvuvi wa watu.
That you might have been fishers of many other things.
Pengine umeshakuwa mvuvi wa mambo mengi mengine.
Like Peter, he had a fishing business.
Lakini yeye alikuwa na Petro, yeye alikuwa ni mvuvi na mfanyabiashara.
Yeah, he was catching samaki in the, you know.
Kwa hiyo alikuwa anavua samaki, lakini baadaye alikuwa anawauza.
But something happened when he met Jesus.
Lakini kuna kitu kilitokea baada ya yeye kukutana na Yesu.
That he said, I fished all night, but I caught nothing.
Na akasema nimevua samaki usiku kucha lakini sikupata kitu.
But Jesus said, let me use your boat. Let me use your boat.
Lakini Yesu akasema wacha nitumie, naomba nitumie boti yako.
And I want you to throw your nets on the other side.
Na akamwambia hebu tupa nyavu yako upande mwingine.
But Lord, we did that. We went out all night. We didn't get no sleep, and we still couldn't catch anything.
Na Petro bado akaendelea kusema tumefanya hivyo usiku kucha, tumefanya hivyo lakini bado hatukupata kitu.
But what Peter said, what Petro said,
Lakini Petro alisema nini?
he said, okay, nonetheless, at your word, I will do it.
Akasema sawa, kwa neno lako nitatupa nyavu.
So Jesus got in a boat.
Kwa hiyo Yesu akaingia kwenye ile boti ya Petro, kwa wakati huo nafikiri itakuwa ni mtumbwi.
He preached from the boat.
Na akahubiri.
Then he said, now cast your nets out, go to the deep.
Na akamwambia haya, nendeni vilindini.
Then when they went out to the deep,
Walipoenda katika vilindi,
they threw the nets out,
wakatupa nyavu zao.
and they started to notice something. Something was different.
Kwa hiyo wakaanza kuhisi kuna kitu cha tofauti kwenye neti.
They noticed, like, it's some samaki in here, some fish in here.
Kwa hiyo wakajua mbona kama kuna samaki humu.
And they noticed, like, I cannot do this alone.
Na akafahamu kwamba hawezi kuvuta wale samaki peke yake.
So they had to call other people. And Joe, come on.
Kwa hiyo wakaita na rafiki zao wengine waje kuwasaidia.
And Joe, help, help. They was trying to, there was so many fish that the boat was sinking.
Kwa hiyo wakawa wanaweka samaki wengi sana kiasi kwamba boti ilikuwa inaweza kuzama kwa sababu ya wingi wa samaki wale.
And Peter, when he got back to the shore,
Lakini baada sasa ya Petro kutoka nje ya ile mashua,
he fell on his knees.
akaanguka chini
And it was like, God, I am a sinful man.
na akamwambia Bwana, mimi ni mtu mwenye dhambi, ninatubu.
I repent. And Jesus said, Peter,
Na Yesu akamwambia Petro,
I'm calling you to be fishers of men.
nimekuita kuwa mvuvi wa watu.
Peter and his John, right? John, Johanna, left everything and followed Jesus.
Kwa hiyo Petro na mwenzake ambao waliitwa naye wakaondoka pamoja na Yesu, wakaacha kila kitu.
So do you think Jesus forgot that moment about them giving up everything? Do you think they forgot, like Jesus forgot about everything that they have given up for him? It's a question. Do they?
The question to them.
Yeah, to them. Yeah. Do you think Jesus have forgot everything that they have given up for him?
Unafikiri Yesu amesahau kila kitu ambacho wewe umekiacha na kuja hapa? Swali hilo, unafikiri Yesu amesahau?
So Marco 10:28. I'll read it.
Marko 10 mstari ule wa 28.
9. Yeah, I forgot for a second.
28.
This is right after the rich man came up to Jesus and asked him, what shall I do to inherit an eternal life? Like, what should I do? This is right after.
Kwa hiyo hii ni baada ya pale yule mtu alikwenda kwa Yesu na kumuuliza kwamba nini nifanye ili nipate uzima wa milele.
Then when Jesus said, I want you to sell everything and give to the poor.
Na Yesu akamwambia nahitaji uuze kila kitu na uwape maskini.
Because he says, one thing that you lack, it's one thing that's missing.
Na Na Yesu akamwambia baada ya yule mtu kuwa amemjibu kwamba amezishika sheria zote, basi Yesu akamwambia kuna kitu kimoja umepungukiwa nacho.
Because his possessions, his money had his heart. Jesus was not number one in his life.
Kwa sababu mali na fedha ambazo alikuwepo nazo yule mtu zilikuwa zimeukamata moyo wake. Kwa hiyo Yesu hakuwa namba moja ndani ya moyo wa yule mtu.
And the rich man walked away from Jesus.
Na yule kijana tajiri akaondoka.
And the disciples, and Peter was there, Petro, he said, man, with man, it's impossible. How can we be saved? You know?
Na Petro akamwambia Yesu, tunawezaje kuokoka?
But Jesus said, with men, it is impossible.
Na yeye akasema kwa wanadamu haiwezekani.
But with God, all things are possible.
Lakini akasema kwa Mungu yote yanawezekana.
So verse 28.
Ule mstari wa 28.
Then Peter began to say to him, see, we have left all and followed you.
Petro akaanza kuambia, tazama sisi, akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tumekufata wewe.
And what did Jesus say? Did Jesus say, okay, Peter, yes, I understand.
Yesu alisema nini? Alisema sawa Petro, nimekusikia, umeacha yote kwa ajili yangu, akaishia hapo.
This is something that you're supposed to do.
Na hichi ndio kitu ambacho unatakiwa kufanya.
I am the Son of God. I am the Son of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Yeah. I'm the one that helped you out in your fishing business. I'm the one that helped you in your fishing business.
Kwamba ni mimi niliokusaidia katika ile biashara yako ya kuvua samaki.
But no, he did not say any of that.
Na yeye hakusema hivyo.
What did he say?
Alisema nini?
So Jesus answered and said, assuredly I say to you, there is no one who has left house or brothers or sister or father or mother or wife or children or lands for my sakes in the gospel.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili,
Who shall not receive a hundredfold now in this time, lifetime, houses, brothers, sisters, mother, and kids, and lands with persecution
ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
in the life to come, eternal life. So he says, you will receive a hundredfold now. Everybody repeat that, hundredfold now.
Kwa hebu kila mmoja arudie kwamba mara mia zaidi sasa hivi.
Tena. But it says with what? With persecution now, but in the life to come, eternal life.
Kwa hiyo kwa sasa inawezekana kwa kuna majaribu, kuna mapingamizi, lakini baadaye uzima wa milele.
So when we give up things, like I gave up everything to go to Bible school, you gave up everything to come here.
Kwa hiyo kama ambavyo niliacha kila kitu nikaenda kwenye chuo cha Biblia, kama ambavyo wewe umeacha kila kitu umekuja hapa.
People might think the Lord is going to bless you, which he is going to bless you. He is.
Na watu wanaweza kusema Mungu atakwenda kubariki, na kweli Mungu atakwenda kubariki.
You gave Jesus 100%.
Kwa sababu umempa Mungu 100%.
You follow the call of God on your life.
Umefuata mwito wa Bwana katika maisha yako.
There's blessings waiting for you.
Kuna baraka ambazo zipo kwa ajili yako.
Yes, there are.
Ni kweli baraka zipo.
And I believe in all the blessings.
Na mimi ninaamini katika baraka zote.
Hallelujah. I believe in prosperity.
Na ninaamini katika mafanikio.
I believe in God blessing his people.
Ninaamini katika Mungu kuwabariki watu wake.
I wouldn't be here without the blessing of God.
Kwa hiyo nisinge kuwepo hapa pasipokuwa baraka ya Mungu.
Yeah. It takes money to leave everything from America to come here.
Kwa sababu hii ilihitaji pesa kuacha vitu kutoka Marekani na kuja hapa.
It took money to buy the car I had. It took money to purchase the car that I had.
Na ilihitaji fedha kununua gari ambayo niko nayo.
It takes money to eat.
Inahitaji fedha kula.
It takes money to feed your family.
Inahitaji pesa kulisha familia.
Anything you want to do, it takes money.
Kwa hiyo kila kitu ambacho najaribu kufanya kinahitaji fedha.
So Jesus said, listen,
Na Yesu akamwambia, sikiliza Petro,
everything that you have given up for me,
kwamba kila kitu ambacho umekiacha kwa sababu yangu,
if you writing it down, you might gave up a car, a house,
pengine unaweza kuwa umeandika chini, pengine gari, nyumba, marafiki,
friends, maybe. He said, anything that you have given up
kitu chochote ambacho umekiacha
in this lifetime, I will restore. I will.
katika maisha haya haya nitarejesha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. But one thing people forget,
Lakini kitu kimoja ambacho watu wanasahau kwamba katika baraka kwamba zipo changamoto ambazo zinakuja.
with the blessing comes persecution. Yeah.
Do you understand? Tuko pamoja. People talk about the blessing, but with that becomes persecution. People will not like you.
Watu wanazungumza sana kwa habari ya baraka, lakini katika hiyo kuna mateso. Watu wataanza kukuchukia, kutokukupenda wewe.
People do not like you sharing the gospel. A lot of people do not like us because we share Jesus in Zanzibar.
Watu wengi hawatupendi kwa sababu sisi tunashirikisha Injili hapa Zanzibar.
Yeah. We're not called into this world to be liked by people.
Kwa hiyo hatujaitwa hapa duniani tuje hapa ili tuje tupendwe na watu,
We are called into this world to obey God.
lakini tumeitwa na kuwekwa hapa duniani ili kumtii Mungu.
Hallelujah. Whatever he tells you to do, you do it.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho anakuambia ufanye, unafanya,
It does not matter what other people think.
na haijalishi watu wanafikiria nini,
Yeah, it does not matter.
hiyo haijalishi kabisa.
We have one king.
Kwa tunaye mfalme mmoja,
That's the King of Kings, the Lord of Lords, who's coming back.
yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ndiye atakayerudi tena, na atakaporudi tena
And when he comes back, he's going to be king of this earth.
yeye atakuwa mfalme wa ulimwengu huu.
That he's going to rule and reign for 1,000.
Yeye ataenda kutawala miaka 1000.
Hallelujah. And we now are seated in heaven with Christ Jesus right now. We are seated with him.
Na sasa hivi tumeketi kule mbinguni katika kiti cha enzi pamoja na yeye Yesu.
We are kings and priests to him right now.
Sisi ni makuhani na wafalme sasa hivi.
That you are ambassadors for Christ.
Kwa hiyo wewe ni mwakilishi,
Yeah. You are a citizen from heaven.
wewe umeketishwa, wewe sio wa ulimwengu huu.
You are not from this earth. So we do not apply, everything that happens on this earth does not necessarily apply to us
Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea katika ulimwengu huu wa nyama hauhusiani hata na sisi, kwa sababu sisi tunatoka mbinguni.
because we come from heaven. If you're born again,
Kwa hiyo unapozaliwa upya,
that your Father is God. He's in heaven.
baba yako ni Mungu ambaye yuko mbinguni.
Our Lord and Savior is Jesus. He is sitting right next to God.
Mwokozi wa maisha yetu ni Yesu ambaye amekaa karibu na Mungu katika kiti cha enzi, mkono wa kuume.
Yeah. Our currency is not the currency of this world. It's not the currency that you see in my pocket. See?
Kwa hiyo fedha zetu sio fedha za dunia hii ambazo kama unazoziona hizi.
This is 10,000.
Na mimi ninazo jamani. Na mimi ninazo.
Our currency, not
Bwana. Kwa jamani, fedha kama hizi
this, how did they make this? How? From what? From a tree.
wanatengeneza hizi kutoka kwenye nini? Wanatengenezaje?
From what? A tree.
Kutoka kwenye miti.
Meat? Yeah.
Ndio.
Who made the tree?
Nani alitengeneza miti? God.
Okay. Your clothes.
Hizi nguo.
Where they get the clothes from? This earth.
Wanatengenezaje nguo kwenye hii dunia hapa?
Yeah. Where they get the material from the cars, everything.
Wanapata wapi vitu vya kutengenezea magari na vitu vingine kama hivyo? Wanapata wapi?
From the earth.
Kwenye ulimwengu huu maana.
Yeah. Who owns the earth?
Nani anayemiliki hii dunia?
God said,
Mungu alisema
heaven is my throne.
kwamba mbinguni kilipo kiti changu cha enzi, lakini duniani ni sehemu ambayo naweka miguu yangu.
The earth is my footstool. The earth, this is God. He's like this over the earth. This is the earth.
Kwa jamani, huyu ni Rodrick, lakini mfano huyu ni Mungu.
Yeah. This is the earth.
Hapa hichi ni kiti, lakini tunachukulia mfano hapa duniani ameweka mguu wake hapa.
Yeah. He said the earth is my footstool. I'm just resting my feet on the earth.
Kwa miguu yangu nimeweka katika ulimwengu, kwamba mbinguni kipo kiti changu cha enzi na duniani niwekapo miguu yangu.
Hallelujah. This is the God that you serve.
Huyu ndio Mungu ambaye unamtumikia.
Hallelujah. So you have to come with a revelation of who God is.
Kwa ni lazima uje na ufunuo ya kwamba Mungu ni nani hasa, kama ambavyo tumesoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4
Just like we read in Revelation chapter 4. That where he's at, people are 24 elders are around the throne.
kwamba pale alipo kuna wazee 24 ambao wamezunguka katika kile kiti cha enzi na wanainama chini wanaabudu akisema mtakatifu, mtakatifu.
And they bow down saying, holy, holy. Yeah. It's many noises, people worshiping, lightning, thunder.
Sauti nyingi, watu pale wanaabudu.
This is the king.
Huyu ni mfalme.
This is the God who called you.
Huyu ndiye Mungu ambaye amekuita wewe.
So you have to get that in your spirit.
Kwa ni lazima upete hii ndani ya roho yako
That I do not care what other people think.
kwamba sijali kuhusiana na habari ya watu wanafikiria nini, kwamba niko hapa leo, niko hapa kumtii mfalme,
I'm here today to obey the king. Persecution, it comes with revival. Understand?
kwa sababu haya mateso yanakuja kutokana na uamsho.
It comes with revival.
Mateso haya yanakuja kutokana na uamsho, kwa sababu tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume
We see in the book of Acts that when it was signs, wonders, and miracles,
pale ishara, maajabu na miujiza,
that the gospel was being spread,
pale ambapo injili ilianza kutawanyika, kusambaa, watu wakawa wanampokea huyu Yesu,
people were receiving Jesus. People was getting healed.
watu wakawa wanaponywa,
But everybody did not like the gospel.
kwamba watu sasa wakawa hawapendi ile injili, wanachukia.
Yeah, it was people that opposed the gospel that said, we need to remove these people.
Na watu wakawa wanajaribu kuzuia injili, wakawa wanasema tunahitaji kuwatoa hawa watu, wanaupindua ulimwengu.
Acts chapter 5, verse 12. And through the hands of the apostles, many signs and wonders were done among the people, and they were all together in one accord in Solomon's porch.
Anasema, na kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani.
Yet none of them dared to join them, but the people esteemed them highly. Next verse.
Verse 13, right?
Yeah. Mm-hmm.
Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadhimisha.
And believers were increasingly added to the church, multitudes of men and women. Next verse.
Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake.
So they brought the sick out into the streets and laid them on beds and couches. At least the shadow of Peter might pass through, that they may be healed of them, of the shadow.
Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao.
Also, a multitude gathered from surrounding cities in Jerusalem, bringing sick people to those who were tormented by unclean spirits, and they all were healed.
Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
You see, with the kingdom of God, when the kingdom of God comes into earth, it's always increased.
Unajua, ufalme wa Mungu unapokuja hapa duniani mara zote kuna ongezeko.
There's always signs, wonders, and miracles following.
Mara zote kuna ishara, maajabu na miujiza inayofuata.
When Jesus resurrected from the dead and he went to heaven,
Unajua Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu na akaenda mbinguni,
and after that, the Bible says the disciples went out and preached everywhere.
na maandiko yanasema baada ya hapo wanafunzi walienda na kuhubiri kila sehemu,
And Jesus was working with them
na Yesu akawa anafanya kazi pamoja nao kwa ishara, maajabu na miujiza zikiwafuata katika mahubiri yao.
with signs, wonders, and miracles following. Hallelujah.
Haleluya.
That you see that you have to do something.
Kwa hiyo unaona sasa kwamba wewe unatakiwa kufanya kitu.
You have to open your mouth.
Wewe unatakiwa kufungua kinywa chako.
Everybody is called, but it's up to you.
Kila mmoja ameitwa, lakini ni juu yako.
When Jesus sat down, he said, it is finished.
Na yeye alipokuwa pale msalabani alisema imekwisha,
It is finished. Everything is done.
kwamba kila kitu kimemalizika.
Now he has given authority to the church.
Yeye ametoa haya mamlaka kwa kanisa sasa.
Jesus is the head of the church,
Yeye Yesu ndiye kichwa cha kanisa na sisi ndiyo mwili.
and we are the body. And the Bible says everything is under his feet.
Na kila kitu Biblia inasema kipo chini ya miguu yake.
That means everything is under what? Our feet.
Kwa hiyo maana yake nyingine ni kwamba kila kitu kipo chini ya miguu yetu.
That Jesus said, on this rock, I will build my church. He told Peter, on this revelation that you received, I'm the Son of God, I will build my church.
Na Yesu alimwambia Petro katika ule ufunuo ambao Petro alikuwa ameupata kutoka kwa Mungu kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu
And the gates of hell will not prevail against the church.
na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa.
So the gates of hell will not prevail against you.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake malango ya kuzimu hayawezi kushinda, hayawezi kukushinda wewe.
Hallelujah. Because what I say, you have the victory.
Haleluya. Ndio maana nikasema kwamba unao ushindi.
But with that comes persecution.
Lakini kutokana na hilo yapo mateso ambayo yatakuja.
And I feel like God is raising up people today
Na ninasikia kwamba Mungu anakwenda kunyanyua watu leo,
or will not run away
kwamba hatutakimbia
from Persecution from pressure from the world.
Hatutayakimbia mateso, hatutakimbia changamoto, lakini anawanyanyua watu wenye ujasiri ambao watakuwa wamejawa na moto wa Bwana, ambao hawajali watu wanasema nini,
But he's raising up bold people that's full of the fire of God, that do not care what people think, that would do whatever God's telling them to do.
na watafanya kila kitu ambacho Bwana amewaagiza kufanya.
And those people I'm looking at today.
Na hao ndio watu ambao wanawaangalia leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So what happened?
Kitu gani kilitokea?
The high priest rose up against them. So he wrote the high priest, all the Sadducees, Pharisees, they heard about this and they rose up against them. The next verse in verse 17. 17.
So is verse.
17.
Kwenye mstari wa 17, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
See, if we continue to read, it says, they lay hands on the apostles and put them in prison.
Alafu mstari wa 10 nasema wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza.
That the Bible says when the days will come where the people will put you in prison and think they're serving God, think they're pleasing God.
Na Biblia inasema zipo nyakati ambazo zitafika watakukamata na kukuweka gerezani wakiwa wanajua wanamtumikia Mungu.
So they think they was pleasing God.
Kwa hiyo walikuwa wanajua hao watu kuwakamata mitume na kuweka gerezani kwamba wanamtumikia Mungu.
This guy they talking about, this man Jesus, he is dead. Why they worshiping him?
Kwa hiyo wakawa wanasema hao watu wanasema habari za Yesu, huyu Yesu ameshakufa, kwa nini unamwabudu?
They telling the world about this man Jesus.
Kwa hiyo wanasema kwa habari ya maneno ya huyu Yesu, tumeona yule mtu alikufa pale msalabani.
We saw that man die on the cross. And now they saying he rose from the dead.
Alafu sasa hivi wanasimama wanasema kwamba amefufuka kutoka kwa wafu.
They spreading lies to the people.
Wanaendelea kusambaza uongo kwa watu.
This is not life that they're sharing. This is not life that they're sharing.
Kwa hiyo wanaosambaza huu sio uzima wanaosambaza.
But that night, an angel from heaven left heaven, came down to the prison, broke them out.
Lakini usiku wote malaika kutoka mbinguni waliacha mbingu wakaja gerezani wakakata minyororo.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said, I want you to go back to the exact same location that they threw you in prison.
Na akawaambia kwamba nataka muende tena kwenye sehemu ile ile ambayo ulikuwepo pale wakakuweka gerezani.
And I want you to go preach the words of life.
Nataka uende pale na kuhubiri neno la uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Many people are here all the time. They come to Zanzibar. They come to Zanzibar.
Watu wengi ambao tunafahamu kwamba wamekuja hapa Zanzibar, na ukiwauliza kwa nini wamekuja,
They're like, why did you come? Oh, I come to find life.
wanasema mimi nimekuja tu kutafuta maisha.
Yeah, a lot of people. I come to find life.
Watu wengi, nimekuja kutafuta maisha.
Maybe it's some of you, that was your testimony.
Pengine na wewe ni mmoja wao, kwamba ulisema nimekuja kutafuta maisha.
Yeah, that you came to Zanzibar. You came to Zanzibar to find life.
Nimekuja Zanzibar kutafuta maisha.
Somebody get Maji for Kaka, Maji.
No, no, no.
Or if no need, okay, all
It's not it. Yeah, it's okay.
right. But see, but what happened is you met Jesus.
Lakini baada ya hapo nini kimetokea? Umekutana na Yesu.
Yeah, he is life.
Yeye ni ndio uzima.
Yeah, the enemy brings death.
Kwa sababu shetani yeye anacholeta ni mauti.
Comes to kill, steal, and destroy.
Anakuja kuiba, kuchinja na kufanya nini?
Yeah.
Kuharibu.
But Jesus said what?
Lakini Yesu alisema nini?
I have come that you might have life and life more abundant.
Kwamba nimekuja ili uwe na uzima tena uwe nao tele.
Hallelujah.
Haleluya.
So we listen to the person who brings life.
Kwa hiyo tunamsikiliza mtu ambaye analeta uzima.
Because before we received Jesus,
Kwa sababu kabla ya kumpokea Yesu tulikuwa tayari tupo sisi mbioni kuelekea motoni.
we were on our way to hell. Some of us were addicted to drugs,
Wengine hapo walikuwa wako kwenye uraibu wa madawa kulevya, wengine walikuwa kwenye pombe, wengine walikuwa katika madhambi ya zinaa.
addicted to pombe, different sexual sin, fornication. Yeah, that was many of our testimony.
Watu wengi shuhuda zetu ni hivyo.
But we met the King,
Lakini tulikutana na mfalme, mfalme wa wafalme.
the King of Kings. Hallelujah.
Haleluya.
Who is sitting on the throne right now, who delivered us by sending his only son,
Ambaye yeye ameketi kwenye kiti cha enzi sasa hivi. Yeye ambaye ametukomboa na aliyemtuma mwanae
that he purchased us with his own blood.
akatununua kwa damu yake ya thamani.
He left heaven
Yeye ambaye ameacha mbingu na akaja hapa duniani
and came to earth to die a death that you should have died,
kufa katika nafasi ambayo wewe ulitakiwa kufa,
that have put your sin, my sin upon himself,
na akachukua dhambi ambazo zilikuwa juu yako na juu yangu mimi zikawa juu yake,
that he actually became sin for you.
ili yeye afanyike kuwa dhambi kwa ajili yako.
So when persecution comes,
Kwa hiyo mateso yanapokuja,
will you run away from the person who saved your life?
je, utakimbia mbali na yule mtu ambaye ameokoa maisha yako,
Or will you stand firm?
au utasimama imara?
It said no.
I would do whatever the king tells me to do.
na kusema hapana, japokuwa mateso haya yanakuja, lakini nitasimama na kufanya kile kitu ambacho mfalme ameniambia nifanye.
Because when you gave your life to Jesus,
Kwa sababu unapompa Yesu maisha yako,
your old life died.
maisha yako ya kale yanakufa.
You are dead.
Wewe umekufa.
Your new life is hidden in Christ.
Maisha yako mapya yamefichwa ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, no longer I who live. This is what Paul said, no longer I who lives,
Na maandiko yanasema, na Paulo anasema, sio mimi tena ninayeishi,
but it's Christ that lives in me.
bali Kristo ndani yangu.
And the life I live now, I live by faith in the Son of God who gave his life for me.
Na maisha ninayoishi sasa hivi ninaishi kwa imani kwa mwana wa Mungu ambao yeye alitoa maisha yake kwa ajili yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah. It's about living for Jesus now.
Kwa hiyo ni kuhusiana na habari ya kuishi maisha kwa ajili ya Yesu.
You tried it your way.
Unaweza ukajaribu katika njia yako.
You try to do everything your way.
Unaweza kujaribu kufanya kila kitu katika njia zako.
You say, oh, if I drink Pombe and, go to university and
Pengine mimi nitasoma sana, nitaenda chuoni na kunywa pombe.
this is the way for me.
Sawa, hii ndiyo njia ambayo mimi nimeichagua.
But you tried it your way, and if you failed.
Lakini ulijaribu kwenye njia yako, lakini ulishindwa.
But Jesus said, come to me.
Lakini Yesu alipokuja, kila kitu ambacho unahitaji, njoo kwangu, Yesu anasema.
Whatever you need, come to me. And you gave your life to Jesus, and you became born again.
Alafu ukampa maisha yako. Halafu ukafanyika kiumbe kipya, ukazaliwa upya.
Now, sasa hivi, you see right now, you're doing it Jesus' way now.
Na sasa hivi unaanza kufanya namna ya Yesu sasa.
This is Jesus' way.
Kwa hiyo hii ndiyo namna ya Yesu.
This is his way for your life, because his way is perfect.
Hii ndiyo njia katika maisha yako. Kwa sababu njia yake ni kamili.
Hallelujah. Yeah, that's the same thing that happened to me.
Hicho ndio kitu ambacho kilitokea hata kwangu.
I tried to do a business.
Nilijaribu kufanya biashara.
I was partying, drinking
Mimi nilikuwa ni mtu wa starehe, kuruka madisco, kunywa, nimeenda mpaka chuo.
at a university. I was trying to do it my way.
Nilikuwa najaribu kufanya katika njia yangu mwenyewe.
But I found out that wasn't the way.
Lakini nikaja nikafahamu kwamba hiyo sio njia.
That Jesus said, I am the way.
Lakini Yesu anasema mimi ndiye njia.
I am the life.
Mimi ndiye uzima.
I am the truth.
Mimi ndiye kweli.
Hallelujah. No one gets to the Father but through me.
Haleluya. Hakuna yeyote anayekwenda kwa Baba bila kupitia kwangu.
So when I came to Jesus, everything changed.
Kwa hiyo nilipokuja kwa Yesu, kila kitu kimebadilika.
I'm not talking about a baby Jesus.
Sizungumzii kwa habari ya mtoto Yesu.
I'm not talking about Jesus that's on the cross.
Sizungumzi kwa habari ya Yesu aliyekuwa msalabani.
Because you see pictures of they holding them baby Jesus.
Unajua kwenye picha unaonyesha kwamba amebeba Yesu mtoto.
Then you see some people with Jesus hanging on the cross.
Wengine wana ile picha ambazo wameweka Yesu ananing'inia msalabani.
And I look at that.
Na naziangalia.
I'm like, he's not on the cross.
Nasema hapana, hayupo msalabani.
You need to put a chair.
Ni lazima uweke kiti.
And he is sitting down with a crown on his head.
Na nasema yeye amekaa, yuko msalabani. Alafu kichwani anayo tayari taji.
That is the King.
Huyo ndiyo mfalme.
That is the Jesus that we serve.
Huyo ndiye Yesu ambaye tunamtumikia.
Hallelujah. Hallelujah. He's not on the cross.
Hayupo katika msalaba sasa hivi.
He's not a baby.
Yeye sio mtoto.
No. He came from heaven through a Virgin Mary.
Yeye alikuja kutoka mbinguni kupitia Bikira Maria.
Yeah, that was God's plan
Hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu ili kutukomboa sisi kutoka katika dhambi zetu.
to deliver us from our sin. But that already happened.
Lakini hiyo tayari ilishapita.
He is already risen.
Yeye tayari alishafufuka.
He's already in heaven.
Yeye tayari yuko mbinguni.
And when Jesus went to heaven
Na Yesu alipoenda mbinguni,
and his disciples were saw him going to heaven, they was looking.
na wanafunzi wake walikuwa wanamtazama alipokuwa anaenda mbinguni.
And they kept staring at Jesus as he was going to heaven.
Na walipokuwa wamekaa wakikaza macho wakiangalia Yesu anaenda mbinguni.
And an angel came.
Halafu malaika wakaja wakamwambia, kwa nini mnamshangaa kwamba huyu
Why are you looking at the sky? This same Jesus, that you see go up,
Yesu ambaye mnamuona leo ametwaliwa, huyo ndiyo hiyo, kwa namna hiyo hiyo ndivyo atakavyokuja.
it's the same Jesus that's coming back. And he's not coming back as a baby.
Na hata kuja kama mtoto.
No, no, no.
Hapana.
He's coming back as King of Kings
Yeye anakuja kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
and Lord of Lords. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So we do not serve a dead God.
Kwa hiyo sisi hatumtumikii Mungu aliyekufa.
There's many other gods out there,
Kuna miungu mingi yako nje, lakini wote wamekufa.
but they are all dead. You go to each god, another religion.
Kwa hiyo kila unapoenda katika dini mbalimbali, wewe Mungu wako yuko wapi?
Where's your God? Where's your God?
Wewe Mungu wako yuko wapi?
Oh, he's here.
Ah, yuko pale.
Oh, we go see his body.
Oh, tunaenda kuangalia mwili wake.
Oh, we go to this city. He's buried here.
Oh, tunaenda kwenye mji fulani amezikwa hapa.
Oh, sometimes we worship this cow.
Na kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kwamba huyo ndio Mungu wetu.
You know, that's our God. But okay, they ask us, so where's your God?
Na wanatuuliza, nyinyi Mungu wenu yuko wapi?
Well, they say he's in a tomb.
Na wanasema walisema yuko kwenye kaburi,
And millions of people go see this tomb.
na watu mamilioni wameenda na kuangalia ile kaburi ambao wanasema walimuweka.
But when we walk in the tomb
Lakini tukitembea na kwenda kuangalia kwenye lile kaburi pale na kuangalia, hatumuoni mtu yoyote ambaye yupo kwenye kaburi,
and we look, we don't see nobody. He's not there.
kwamba hayupo katika kaburi.
It's written on the wall.
Imeandikwa katika ukuta kwamba hayupo hapa, kwamba amefufuka.
He is not here. He is risen. Hallelujah.
Haleluya!
Yeah, our God is alive.
Kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye hai.
I'm sharing this so you can get this in your spirit.
Kwa hiyo ninashirikisha hili ili upate hii ndani ya roho yako, kwa sababu utakapotoka nje watu hawatakupenda,
Because when you go out there, people do not like you. Yeah, they do not like you.
hawakupendi, hawatakupenda, hawatakupenda pale unapokuwa unahubiri Injili.
They do not like you sharing the gospel. And you have to have this boldness that the early church had.
Ni lazima uwe na huu ujasiri ndani yako, kwamba ambao kanisa la kwanza walikuwa na huo ujasiri, kwamba pale mateso yatakapokuja, kwamba wataenda kwa Mungu
That when persecution came, they went to God. And God, you see what they're doing to us.
na unamwambia Mungu, unaona kwamba hawa wanachokifanya kwetu,
And God, we ask you for more boldness to preach the gospel.
na Mungu tunakuomba zaidi utupe ujasiri kuhubiri Injili.
We need more boldness.
Tunahitaji ujasiri zaidi.
They did not ask God, take us, leave, take us to heaven.
Kwa hiyo hawa wanafunzi walipopitia haya majaribu hawakusema Mungu tutoe hapa.
We want to leave. No, no, no.
Hapana.
No. They said, no, we want to have boldness to preach.
Walisema Mungu utupe tena ujasiri wa kuhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You have to be a man on a mission.
Ni lazima uwe mtu ambaye upo tayari kwenye mission.
Jesus was a man on a mission.
Kwamba yeye Yesu alikuwa ni yeye ambaye yupo kwenye mission.
Mark chapter 1.
Kitabu cha Marko sura ya kwanza.
Mark chapter 1.
Marko sura ya kwanza.
Marco chapter 1, verse 32, right?
Yeah.
All right. At evening, when the sun has set, they brought to him all who were sick and all those who were demon possessed.
Marko sura ya kwanza mstari wa 32, Biblia inasema hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye mapepo.
And the whole city were gathered together at the door.
Na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni.
Then he healed many of those who were sick with various diseases and cast out many demons. And he did not allow the demons to speak because they knew who he was.
Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena kwa sababu walimjua.
So like I said, Jesus was focused.
Kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba Yesu yeye alikuwa na lengo lake
That he knew why he left heaven to come to the earth.
na alijua kwa nini aliacha mbingu na kuja hapa duniani.
And everybody that came to Jesus, you see that they were healed.
Na kila mtu ambaye alikuja kwa Yesu tunaona hapa kwa mujibu wa maandiko kwamba waliponywa.
Demons was cast out.
Mapepo yalitolewa.
He brought life to the people.
Alileta uzima ndani ya watu.
And we see something special that happened after he was healing many people.
Na tunaona kuna kitu cha ajabu kinatokea ambako aliponya watu wengi.
That early in the morning, Jesus would get up early in the morning and he would go to a secret place and pray to God.
Kwa sababu Yesu maisha yake alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anaenda sehemu ya siri kwa ajili ya kumwomba Bwana.
And he said, and his disciples was looking for Jesus.
Na wanafunzi wakawa wanamtafuta,
And they were saying, everybody is looking for you.
kwamba wakamwambia kila mmoja anakutafuta wewe.
Everybody is looking for you, Jesus.
Kila mmoja anakutafuta wewe Yesu.
What are you doing?
Unafanya nini?
He was away with the Father.
Kwamba alikuwa katika njia ya baba yake.
He was praying with the Father, talking with the Father, communicating with the Father.
Alikuwa anaomba kwa baba yake, akiwasiliana na baba.
Because he said, I am here not to do my will.
Na alisema kwamba niko hapa sio kuyafanya mapenzi yangu, lakini niko hapa kufanya mapenzi ya yule aliyenipeleka.
I'm here to do the will of him who sent me. So, hallelujah.
Amina.
That should be your testimony. We're not here to do our will.
Ninatakiwa iwe ni ushuhuda wako kwamba hatuko hapa kufanya mapenzi yetu, lakini tuko hapa kuyafanya mapenzi ya Baba.
We're here to do the Father's will. There's many people in the world that's doing their own will.
Na watu wengi duniani wanayafanya mapenzi yaliyo ya kwao,
But you are sitting here, you're about the Father's business.
lakini wewe ambao umekaa hapa ni lazima ufate biashara ya baba yako.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. But what Jesus said, he was focused.
Lakini Yesu alisema nini? Kwamba yeye alikuwa tayari ana malengo yake.
He knew, what did he know?
Alijua.
He said, he told the disciples,
Alikawaambia wanafunzi wake,
he said, let us go and to the next towns, the villages,
wacha twende kwenye mji mwingine,
that I must preach there also.
kwamba ninahitaji kuhubiri pia huko.
He said, for this purpose, for this reason I have come.
Kwa sababu hii ndio maana nimekuja.
I have come to preach,
Nimekuja kuhubiri, kuambia watu kutubu na ufalme wa Mungu umefika.
to tell the people repent. The kingdom of God is here. He said he was focused.
Kwamba tayari alikuwa tayari na malengo yake.
He told his disciples, the Son of Man, he will be beaten.
Akawaambia wanafunzi wake kwamba mwana wa Adamu atapigwa, atauawa, na baada ya siku 3 atafufuka kutoka kwa wafu.
He will be killed. And 3 days later, he will be risen from the dead. And Peter knew he was talking about himself.
Na Petro na akajua kwamba alikuwa anazungumza juu yake mwenyewe, na akasema hapana, hilo jambo haliwezi likakutokea wewe.
He said, Jesus, I do not want that to happen to you. And Petro rebuked Jesus.
Na baada ya hapo sasa Petro akawa amemkemea Yesu kwamba lile jambo lisitokee kwa Yesu.
And what Jesus said?
Lakini Yesu alisema nini?
He said, get behind me, Satan.
Akasema ondoka mbele yangu shetani.
Because you're thinking of the ways of man
Kwa sababu alikuwa anafikiria kwa habari ya njia ya kibinadamu, lakini sio katika njia ya kimungu.
and not from the ways of God. It's God's will for me to go to the cross.
Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi niende msalabani.
It's God's will for me to die on the cross.
Ni mapenzi ya Mungu mimi kufa msalabani.
It's God's will for me to get beaten, for they to lash my back,
Ni mapenzi ya Mungu ili mimi nipigwe, ili sasa nipigwe katika mgongo wangu,
that to pull out the hair from my face.
ili kunyofoa nywele katika uso wangu.
This is God's will for my life, to die for the world, to take the sin of the world.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, kufa kwa ajili ya ulimwengu, kuchukua dhambi za ulimwengu.
This is God's will.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Peter, you're thinking of your man's will.
Petro, wewe unafikiria kwa habari ya mambo ya kibinadamu.
What Jesus said?
Yesu alisema nini?
If you love your life in this world, you will lose your life.
Kwamba kama ukiyapenda maisha yako kwamba utayapoteza, lakini kama ukiyatoa maisha yako na ukabeba msalaba wako na kunifuata, wewe utayapata maisha yako.
But if you give up your life, take up your cross, follow me, you will gain life. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And with this life comes persecution.
Na haya maisha ambayo unayapata haya yanaleta kitu ambacho kinaitwa mateso.
See that as soon as Jesus' fame was spreading,
Kwa hiyo pale tu ambapo walishafahamu kwamba huyu ndiye Yesu ambaye anahubiriwa ndiye mwana wa Mungu, hawa viongozi wa dini ndipo walipoanza kupanga mipango yao ya kutaka kumuua.
but Jesus did not care.
Lakini Yesu hakujali ile mipango ya watu kutaka kumuua.
He was focused.
Yeye alikuwa tayari yuko na mlengo wake.
And that's what you have to do today.
Na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya wewe.
You have to be focused.
Ni lazima uwe tayari na milengo yako, mlengo wako kwamba unataka kufanya nini.
You have to know why I'm here. Why?
Ni lazima ufahamu kwamba kwa nini niko hapa.
What God is calling me to do.
Mungu ameniita kufanya nini?
And you have to have that in your spirit.
Ni lazima uwe na hichi kitu ndani ya roho yako.
You remember the mfano of the towel.
Na ukumbuke ule mfano wa taulo
You see how the water was getting put in,
ambayo maji yalikuwa yamewekwa ndani ya ile taulo, kwamba neno la Mungu, neno la Mungu
the word of God, the presence of God, and the towel starts to get heavy.
na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kwenye ile taulo inaendelea kuwa nzito kwa sababu yale maji umeendelea kuweka ndani ya ile taulo.
And you do not know how much maji is in there until it's squeezed.
Kwa hiyo huwezi kufahamu uzito ama wingi wa yale maji mpaka pale utakapoikamua ile taulo na kutoa maji yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah. Apostle Paul knew the exact same thing.
Mtume Paulo pia naye alifahamu kitu hiki hiki.
That as soon as Paul got saved, they wanted to kill him.
Pale tu ambapo Paulo aliokoka, pale pale wakawa wanataka kumuua viongozi wa dini.
So you see that I want to encourage you that angels are always around you.
Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba malaika wapo wakikuzunguka.
You have protection from heaven.
Wewe tayari unao ulinzi kutoka mbinguni.
You will fulfill the plan of God that he has for your life.
Wewe utatimiza makusudi ya Mungu ambayo anayo katika maisha yako.
You will finish your race.
Wewe utamaliza mbio zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because like I said, you have the victory.
Kwa sababu kama ambavyo nimesema, wewe unao ushindi.
So it does not matter what comes towards you,
Haijalishi kitu gani kinakuja kukuzuia,
that the God of heaven and earth, he's on your side.
lakini Mungu wa mbinguni na duniani, yeye yupo upande wako.
This is the God who created everything that we see.
Yeye ndiye ambaye ameumba vitu vyote ambavyo tunaviona.
That he have his angels around you.
Yeye anao malaika wake wakituzunguka.
Hallelujah. Hallelujah. I want to read a verse real fast. Acts chapter 20.
Matendo ya Mitume 20.
Paul was focused as well. He was a man that knew his calling from God.
Paulo alikuwa anafahamu mwito wake kutoka kwa Mungu, kwa hiyo tayari alikuwa ameweka mtazamo wake kwa hilo, kwamba alikuwa tayari ni mtu ambaye tayari ana maono.
So he met with the Ephesian, Efeso, the church, the Kanisani, the leaders, the elders.
Kwa hiyo alikuwa akizungumza na watu wa Efeso, wale viongozi wa kanisa la Efeso.
And this was the last time they was going to see him.
Na hii ilikuwa na mara ya mwisho ambao alikuwa anaenda kumuona.
So this is his mindset. This is what Paul was focused on.
Na haya ndiyo alikuwa maono ya Paulo.
Verse 20, 20, 20, indeed.
2020, right? Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari ule wa 20.
He said, I never shrank back or turned back from telling you what you needed to hear, either publicly or in your homes.
Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba,
I have one mission for the Jews and Greeks alike, which the necessary repentance from sin and turning to God and having faith in our Lord Jesus. Next verse.
nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtambue Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Verse 22, and now I am bound in the spirit to go to Jerusalem. I don't know what awaits me. Well, next verse, I think that's it.
Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, nimefungwa rohoni.
But he said the next verse, I know that chains, I know basically prison is waiting for me.
Na Paulo akawa anasema ninafahamu kwamba gereza linanisubiria.
I want to read this verse real fast.
Kusoma hili andiko haraka haraka.
You see it like, yeah. Verse 24.
Mstari wa 24
But my life is worth nothing to me unless I use it for finishing the work assigned to me by the Lord Jesus, the work of telling others the good news about the wonderful grace of God.
anasema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Hallelujah. Another translation, he said he wanted to finish his race with joy.
Kwa hiyo kwenye tafsiri nyingine anasema anataka kumaliza mwendo wake kwa furaha.
Paul said, I do not care about anything. My whole focus is to share the good news, to let the whole world know about Jesus.
Paulo anasema mimi sijali kitu kingine chochote. Maono yangu ni kufanya kazi ya Mungu ambayo nimeitiwa. Kwa hiyo
That he said, I come from an education background.
kwamba nimetoka katika historia ya kielimu.
Now, I knew about the law.
Kwa hiyo sinajua kwa habari ya sheria. Paulo alijua kwa habari ya sheria.
He said, listen, I don't care about any of those things I gained.
Lakini yeye anasema sijali kuhusiana na hayo mambo yote.
He said, only thing I care about is Christ and him crucified.
Lakini ambacho najali mimi ni kuhusiana na habari ya Yesu na katika kusulubiwa kwake.
Yeah. Everything else does not matter to me.
Kwa hiyo mambo mengine yote mimi sijali.
He says, one thing I'm focused, leaving the past
Kitu kimoja ambacho nina maono nacho, kuacha haya mambo ya nyuma,
and forgetting the past and focus on the future.
kuyasahau haya ya nyuma na kuendelea na haya ya mbele.
This should be your motto. This should be your mindset today.
Huu ndio uwe mfano wako, haya ndio yawe maono yako leo,
That today I am forgetting the past.
kwamba leo ninasahau ya nyuma yote.
I do not care what happened in the past.
Mimi sijali mambo ambayo yalitokea huko nyuma.
Yes, I made mistakes in the past.
Kweli nilifanya makosa huko nyuma.
I wish I would have changed some things in the past.
Kweli nilikuwa nataka kufanya vitu fulani na siwezi kujaribu kubadilisha vitu vya nyuma.
But I forget all that that's in the past.
Lakini ninayasahau hayo yote ambayo yamepita.
And today I make a decision.
Na leo ninafanya maamuzi.
I'm focused on what the future.
Leo ninaendelea kutazama na maono ya mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This should be you today. Hallelujah.
Hiyo inatakiwa iwe wewe leo, kwamba mfalme wa wafalme yuko pamoja na wewe.
That the King of Kings is with you. Hallelujah.
Haleluya.
I knew for myself that when I focus on preaching the gospel
Najifahamu mimi mwenyewe ninapokuwa nimezingatia sana na kuweka mazingatio yangu katika kuhubiri Injili
and I read the book of Acts,
na nikasoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
that I knew that with signs, wonders, and miracles that I'm believing for in Zanzibar,
ninajua kwamba ishara, maajabu na miujiza ndicho kitu ambacho ninakiamini katika Zanzibar hii,
that I know persecution will come.
na ninajua kwamba mateso yatakuja, na nimejifunza kitu
And I learned something, that when we was preaching the gospel in the location in Zanzibar, not gonna say the name,
nilipokuwa nahubiri Injili maeneo ya hapa hapa Zanzibar.
and many people were coming to Christ.
Watu wengi walikuja kwa Yesu,
Many people were getting healed.
watu wengi waliponywa,
And we came up against some persecution.
lakini mwisho tulikutana na haya mateso,
The local leaders did not like what we were doing.
na hawa viongozi wa hiyo sehemu ambayo tulikuwa tunahubiri wakawa hawapendi, hawajapendezwa na kitu ambacho tulikuwa tunakifanya.
So they told me,
Wakaniambia,
you can do whatever you want to do, as long as it's at the church.
kwa hiyo unaweza ukafanya kitu chochote ambacho unataka kufanya, lakini sio mambo kuhusu kanisa.
And I knew right then and there, I knew that was the devil.
Na nilijua kwamba huyu ni shetani.
Because I learned, I've been to Egypt,
Na nimejifunza, nimekuwepo kule Misri,
and I knew something, that the devil does not care if you have church.
Na nimejifunza kwamba shetani hajali kama utakuwa na kanisa.
He doesn't care if you have a crusade on the church grounds.
Yeye hajali kama utakuwa na mkutano pale katika ile kanisa ambalo lipo sehemu hiyo.
What the kingdom of darkness is afraid of is you leaving the church and going to the streets.
Na yeye sasa, ufalme wa shetani ambacho unakiogopa sana ni wewe pale unapotoka na kuliacha kanisa lako na kwenda kuhubiri Injili mitaani.
He's afraid that when you are sitting here and you're receiving, and after these 3 months you leave here and you go to the streets and share.
Yeye anaogopa baada ya miezi mitatu ya wewe kukaa hapa na kuondoka, halafu ukaenda huko nje kwenye mitaa ukaanza kuhubiri Injili.
That you see in the book of Acts, they was out everywhere, preaching everywhere.
Kama ambavyo unaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walitoka nje wakaanza kuhubiri kila sehemu.
I promise you they will not receive persecution if they would have stayed in the synagogue.
Nataka nikwambie ni kwamba wasingepokea mateso ambayo waliyapokea kama wangekuwa wamekaa tu kanisani.
Yeah, if they would have went to the temple and prayed.
Kama wangekuwa wanaenda tu hekaluni na kuomba.
And they just went there every day to pray. They'll be like, oh, okay, we like those people.
Kwamba kila siku tunaenda na kuomba, wakisema shetani haogopi na hicho kitu. Kwa hiyo wasingepitia mateso.
We like those people. They go to their temple and pray, and that's it.
Kwa hiyo tunawapenda hao watu, sawa, wamemwamini Yesu, wanaenda kwenye hekalu wanaomba, basi imeisha.
Yeah, but the problem is when they went out and they was preaching in the name of Jesus, that you must be saved, that you must repent from your sin.
Lakini tatizo kwamba pale wanapotoka nje sasa na wanaanza kuhubiri katika jina la Yesu kwamba lazima uokoke, ni lazima utubu dhambi zako, kwamba yeye ndiye njia pekee, yeye ndiye uzima.
He is the only way. He is the life. Hallelujah.
Haleluya.
That you can be healed.
Kwamba unaweza kuwekwa huru.
Free. They said,
Wakisikia hii wanakasirishwa
we don't like that name.
kwamba hii hatuitaki hii katika jina la Yesu.
It's something about that name.
Kuna kitu fulani katika hili jina.
They can use any other name.
Wanaweza wakatumia majina yote, au Mabudisti, Muhamedi na majina mengine ambayo tunayafahamu.
Buddha, Muhammad, whatever. You can use whatever name.
Wewe unaweza ukayatumia tu,
But we don't like that name, Jesus.
lakini hatutaki hili jina Yesu.
It's something about that name.
Kuna kitu katika hili jina.
When you share about Jesus, something in me rise up.
Unaposhirikisha kwa habari ya Yesu, kuna kitu ndani mwangu kama naanza kutetemeka.
I started to shake. I started to act crazy.
Ninaanza kwenda kama ninakuwa napatwa kichaa.
People are starting to get healed.
Watu wanaanza kuponywa.
People yell.
Watu wanaanza kupiga kelele.
And they say demons is coming out of people.
Oh, mapepo yanawatoka watu.
Something about that name.
Kuna kitu kipo katika hili jina.
So what they do?
Kwa hiyo walifanya nini?
They arrested them.
Kwa hiyo wakawakamata.
Come, come, come.
Njoo, njoo.
Listen, we do not want you to use that name.
Kwa hiyo baada ya kuwakamata wakasema sisi hatutaki mtumie hilo jina la Yesu.
You can use any other name, but don't preach in the name of Jesus.
Unaweza ukatumia jina jingine lolote, lakini usihubiri katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's power in that name.
Kuna nguvu katika hilo jina.
So I want everybody just to say Jesus, because a lot of people,
Hebu nataka kila mmoja aseme Yesu.
Jesus.
Yesu.
It's power in that name.
Kuna nguvu katika hilo jina.
When you call on him, he said, I will answer you.
Unapoliita hilo jina, kwamba yeye anasema nitakujibu,
I am listening, waiting to answer your prayers.
ninakusikiliza, kwamba niko tayari kujibu maombi yako.
When you're in trouble, I'm there to protect you.
Unapokuwa katika shida, niko hapo kwa ajili ya kukulinda.
I'm there to rescue you.
Niko hapo kwa ajili ya kukuokoa.
What do you need today?
Unahitaji nini leo?
Everything that you need is in me.
Kila kitu ambacho unahitaji Yesu anasema kipo kwangu.
You need peace, is in me.
Unahitaji amani, iko kwangu.
You need joy, is in me.
Unahitaji furaha, iko kwangu.
You need direction, is in me.
Unahitaji mwelekeo, kuonyeshwa njia, iko kwangu.
Everything you need is in Jesus.
Kila kitu ambacho unahitaji kiko kwa Yesu.
The devil knows that.
Shetani analijua hilo.
That's why he don't want you to use that name.
Ndio maana anataka wewe usilitumie hilo jina.
You know, when you say Jesus, things happen.
Unajua, unaposema Yesu kuna kitu kinatokea.
Yeah. The kingdom of darkness starts to shake.
Ufalme wa giza unaanza kutetemeka kwamba hilo jina kuna kitu kipo.
Oh, that name. There's something about that name. Hallelujah.
Amen.
And I see people today, you, that God has raised up, that God has transferred you from darkness into light.
Kwa hiyo ninaona watu leo, wewe, kwamba watu ambao Mungu anawanyanyua, Mungu ambaye aliwatoa kutoka katika giza kuwapeleka katika nuru.
And you have to be on this same mission, on this, be focused just like this.
Na wewe ni lazima uwe na maono haya kama ambayo alikuwa nayo Paulo,
That I am about to advance the kingdom of God.
kwamba mimi niko hapa kuueneza ufalme wa Mungu.
That Jesus' purpose was to destroy the works of the devil. That was his purpose.
Kwamba kazi ya Yesu ilikuwa ni kuharibu kazi za shetani.
This should be your same purpose.
Hii inatakiwa kuwa ndio mlengo wako hata wewe,
This same devil that tried to destroy my life,
kwamba shetani yule yule ambaye alijaribu kuharibu maisha yangu,
I am focused from today forward
kuanzia leo ninaanza sasa kuchukua hatamu
to destroy the works of the devil.
kuharibu kazi za shetani.
Hallelujah.
I'm not about my will.
Kwamba sio kuhusiana na habari ya mapenzi yangu, lakini nipo kwa sababu ya mapenzi ya Baba, kwamba niko hapa kwa sababu ya biashara ya Baba yangu.
I'm about the Father's will. I'm about his business. Hallelujah. And when you do his will,
Na unapofanya mapenzi yake,
we read that Jesus says, anything that you give up for me,
na tumesoma kwamba Yesu anasema mambo yote ambayo umeacha kwa ajili yangu, kwamba mimi nitayarejesha kwako mara 100 zaidi katika maisha haya haya tuliyokuwa nayo.
I will restore to you a hundredfold in this lifetime. Hallelujah. And I will strengthen you when persecution comes.
Nitakutia nguvu pale mateso atakapokuja.
Hallelujah. So I want to encourage you, do not back down.
Ninataka kukutia moyo usirudi nyuma.
Today, we're living in the last days.
Leo tunaishi katika nyakati za mwisho kabisa.
You will not make it without the Holy Ghost and fire.
Huwezi kufanya jambo lolote pasipo nguvu za Roho Mtakatifu na moto wake.
You need his power.
Unahitaji hii nguvu.
You will need signs, wonders, and miracles.
Tunahitaji ishara, maajabu na miujiza.
The same thing that happened in the book of Acts.
Kitu kile kile ambacho kilitokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume
It's the same thing that needs to happen in your life.
ndiyo kitu ambacho kinatakiwa kutokea katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And whatever happens, it's okay.
Kwa hiyo chochote kinachotokea ni sawa tu, kwamba wakisema unataka kukuua,
They said, oh, we're going to kill you. I said, you cannot kill something that's already dead.
na utaweza kuambia kwamba huwezi kuua kitu ambacho tayari kilishakufa.
Yeah, I'm already dead.
Mimi tayari nimeshakufa.
It's not me. It's not Roderick you see.
Sio mimi wala sio Rodrick ambaye niko hapa unaniona, lakini ni Kristo ndani yangu.
It's Christ that lives in me. Hallelujah. Hallelujah. So I'm not afraid to die
Kwa hiyo mimi si hofu kwa habari ya kufa, kwa sababu tayari nimeshakufa.
because I already died when I gave my life to Jesus.
Kwa hiyo nilipompa Yesu maisha yangu, ndivyo ambavyo hata kwako wewe.
The same thing for you. You already died when you gave your life to Jesus.
Wewe tayari umeshakufa pale ulipompa maisha yako Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So we should be living only for Jesus.
Kwa hiyo ninatakiwa kuishi peke yake kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah. It's going to come a day
Itakuja na kufika siku moja ambayo dunia yote watamuona shetani.
when the whole world will see the devil. And they're going to say, is this the one?
Alafu watasema, hivi ndo kweli ndo huyu shetani, ndo huyu?
This little man?
Hivi ndo huyu kweli kadogodogo haka?
Is this the one that deceived the nations?
Ndo huyu ambaye alikuwa anadanganya ulimwengu wote?
Is this the one I was afraid of?
Hivi ndo huyu nilikuwa namuogopa huyu?
I had to pray against this one.
Kwamba ndo nilikuwa naomba kwa sababu ya huyu.
This defeated foe.
Kwa hiyo huyu,
That's what they're going to say
hivyo ndivyo watakavyoenda kusema
on that day. They're going to all be deceived.
katika hiyo siku ambayo inakuja,
I served this man.
kwamba nilimtumikia huyu,
This guy deceived me.
kwamba huyu ndiye aliyenidanganya mimi.
Look at him.
Hebu muangalie, ameshindwa, amepigwa, ameshindwa.
He looks defeated. He is defeated. So the thing is, I don't talk about the enemy.
Unajua kitu ni kwamba mimi sizungumzi kwa habari ya adui,
I'm just telling you today about, how he's defeated.
na ninashirikisha kwa habari ya namna ambavyo shetani ameshindwa.
But he should be worried about you.
Yeye shetani anatakiwa awe anakuhofia wewe, lakini fanya nini tena leo?
Yeah, hallelujah. Oh, man.
Haleluya.
That should be our,